Bana, mimi naitwa Julius Msagati na nimeona kuletea na hii nayo ya kijanja sana. Nipo katika eneo la Tanga Beach Resort. Na safari yangu ni moja tu, moja kupiga story mbili tatu na mwimbaji, mwanamuziki kutoka hapa jijini Tanga ambaye anafanya fresh sana katika industry ya muziki huu wa dance, anaitwa Jackie Chanti. Of course hayuko mbali sana na pana mengi sana ambayo tunatamani kuweza kuyajua kuhusiana na yeye. Yes, what's up bro?
Hi bro, mambo vipi?
Eh bana, kama kawaida, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Fresh fresh.
Bana Chanti, of course mimi nimeenjoy sana leo.
Kama kawaida.
Yeah, by the way umeshine.
Yeah, asante sana. Kama kawaida, si unajua tena.
Of course ni kawaida. Bana Chanti, kuna mawili matatu ambayo nataka tuweze kufahamu kuhusiana na wewe na muziki wako. Bila shaka uko poa. Sawa, kwanza tukawa tunatamani kutaka kufahamu kwanza kuhusiana na background yako kuhusiana na muziki.
Imba kwenye bendi nyingi sana, siwezi kutaja zote, ila nilipita kwenye bendi ya Koffi Olomide inaitwa Quartier Latin, nilikuwa pale Kongo. Nikakaa miaka 2 pale, alafu nilikuwa tena kwenye bendi ya Werrason. Werrason inaitwa Wenge Musica. Nilikuwa pale. Nikatengeneza pia bendi ya kwangu pia. Ya kwangu pia inaitwa Six Muzika.
Yes.
Ndio nikaja huko. Ila kuna bendi nyingi zile ndogo ndogo niliimba sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, ni mwaka gani uliingia Tanzania?
Tanzania 2010.
2010 ile. Means kwamba ukaja straight kwa katika Malaika Band ama ulifikia katika management tofauti?
Malaika Bendi.
Okay.
Malaika na Christian Bella.
Na Christian Bella.
Yeah.
Ilikuwaje kwaje mpaka ukakutana na Bella, Bella akasema kwamba brother njoo tupige kazi TZ?
Bella tunajuana muda mrefu, sio hapa tu.
Okay.
Tunajuana kwenye mabendi bendi ya Kongo, zile bendi ndogo ndogo zile tulianza pamoja. Bella ni rafiki yangu. Ukiachana na hilo, ni bro pia, ni ndugu yangu. Yani kirafiki kabisa, yani amekuwa kama ndugu. So wakati nilikuja, nilikuwa Kenya, aliambiwa Jackie yupo Kenya. Ndio akasema Jackie ndio hapa kuna bendi hivi hivi, tuanzisha bendi. Na nilikuja Tanzania tukaanzisha Malaika Music Band.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tunaona kwamba miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana katika mziki wa dance hapa Tanzania basi wana asili ya Kongo. Nikianza na wewe mwenyewe, kuna watu kama kina Bella, kuna watu kama wakina Ali, kuna watu kama wakina Nyoshi El Sadat, au sio?
Alichoki, no, Alichoki sio Mkongo. Nyoshi, kina Pacho Mwamba, wengi wengi.
Akina Pacho Mwamba. Nini ambacho kinakwenda kuwavutia sana kuweza kutoka kuja kuacha, yani kutoka kuvuka mipaka ya Kongo kuja kufanya mziki Tanzania? Market Kongo kule ikoje ni tofauti na Tanzania?
Sio tofauti, japo Kongo wanamuziki wenye talent ni wengi, wenye vipaji sawa, ni wengi. Sisi pia ni wenye vipaji pia, ila utakuta mtu anakuja kule anatafuta wanamuziki kwamba tunataka wanamuziki twende nao Tanzania. Wewe pia upo hapo, lazima yani test nini bahati yako. So ndio tumekuja hivyo, sio kwamba tumekuja wenyewe, amekuja kutuchukua kule kwamba
Okay. Yeah. Yes, an order maalum kwamba.
kuna bendi pale, mshahara itakuwa hivi, maelewano.
Okay.
Sio tumekuja wenyewe.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana mko vizuri aise.
Asante bwana.
Sawa. Okay, labda ni tugusie na hili pia Chanti. Tunaona pia kwamba kama umefuatilia Tanzania muziki wa dance, maendeleo ya muziki wa dance, ulimtaja mtu kama Ali Choki. It means kwamba umejaribu kufuatilia wale wadau wako wa karibu na muziki unaofanya. Lakini tofauti na nyuma, sasa hivi hizi muziki wa dance hauna nguvu sana. Unadhani nini kinachokwenda kupelekea na nini kinachoweza kufanyika kuweza kurekebisha makosa hayo?
Muziki wa dance sasa hivi hauna nguvu, maana sisi wanamuziki wenyewe wa dance tumebaki na style ile ile ya zamani. Maisha yanaenda kubadilika, dunia inabadilika, watoto wapya wanazaliwa, sio tu wazee wa zamani. Sasa hivi kuna watoto wanapenda pia muziki wa dance, ila sisi tumebaki na style ile ile ya zamani, zile bendi za kutwanga pepeta, zile bwana nakupenda zile sawa. Muziki unabadilika, hata kusikiliza kina Koffi Olomide wanabadilika kila siku. Ulisikia Koffi kaja kanga foto ekotite. So wasipobadilika na muziki nao utashuka.
Okay.
Unanielewa? Lakini wakati muziki wa dance ulishuka, sisi Malaika tuliibuka. Tulikuwa ukitaja Diamond Platnumz unamtaja Bella na Malaika. Ukitaja Alikiba unataja Bella na wakati ule ilikuwa sisi na Yamoto Band.
Malaika Band. Yeah.
Sawa? Ukitaja wasanii wa Bongo Flava wanataja kina Jackie. So ilikuwa mabadiliko ya muziki. Ilikuja na style kama Mtuashi, uko wapi penzi wangu nakuhitaji.
Unaona? Amerudi analia. Ndio style zetu zilipendwa.
Sawa sawa.
Mpaka leo zinapendwa. Sawa?
Kwa hiyo hicho ndicho unachomaanisha kwamba mpaka sasa hivi kinakwenda kumfanya Bella anakuwa multipurpose. Unaweza kumkuta Bella afanya muziki kama wazuku fulani.
Ndio hicho kinafanya Bella au kwenye chat. Bella yupo pale pale maana anabadilika. Haimbi tu muziki wa dance tu ile rumba rumba, no. Sasa hivi Bella katengeneza nyimbo mpya ya rumba. Ila ukisikiliza ladha yake ina leo yani. Sio zamani zamani, sawa? Tunaomba wanamuziki wa dance wote popote walipo tubadilikeni. Badilisha muziki. Usibaki tu pale pale. Unaona? Ndio maana uliona Diamond Platnumz alifanya featuring na Papa Wemba. Sawa? Papa Wemba ni mtu wa zamani, Papa Wemba ni mtu wa zamani sana, wakati alifariki walimba na Diamond. Sauti ni ile ile ila style zinabadilika. Sawa? Wa hapa hawataki kubadilika. Zile ndio maana bendi zao zinashuka. Unaona? Ndio hivyo.
Okay. Sawa, ulifanyaga kazi fulani hivi inaitwaje ile, na ulifanyaga na Yamoto Band?
Wabaya.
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 Yamoto Band sasa hivi bwana yani haipo tunasema, watu wamesha separate tayari. Unadhani ni katika kipindi kipi ambacho ulikuwa unakubali mziki wao wakiwa wako katika separated kama hivi ama wakiwa katika hali ya kundi?
Ukizungumzia Yamoto Band ni kundi. Sasa hivi sio ya moto. Ya moto ilikuwa nguvu nyingine yani.
Yeah, of course.
Ukitaja Malaika Band, Yamoto Band. Yamoto ni nguvu. Wakati ule walikuwa na powers. Ila unajua sisi wa Afrika huwa tuna tamaa kutokana na management, tamaa za management zile, sawa? Watu wanafanya kazi ngumu ila mapato, kipato kinakuwa kidogo. Ndio maana sasa hivi kila mtu akaenda kivyake, maisha yanaendelea.
Okay.
Ila mimi nawapenda Yamoto ile ya moto yani Aslay, Dogo Aslay, Mbosso, Beka and dogo mwingine yule Enoch Bella.
Enoch Bella.
Ya, mimi nilikuwa nawakubali. Ndio maana nilifanya nao featuring ya nyimbo moja Wabaya.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Okay, kwa nini ulitoka katika bendi ya Malaika?
Mambo hayo hayo tu ya kwamba watu wanaoendesha bendi huwa hawaangalii kama msanii anafanya kazi ngumu ili apate naye ajenge nyumba, anunue magari, au pia kama watu wote. Wao wanajiangalia wao tu. Unaona?
Okay.
Unakuta msanii anafanya kazi ngumu ila malipo yanakuwa sio. Mimi ni mtu mzima sasa na mtoto, natakiwa walipie shule, kula, mambo mengine. Sawa? So kama unafanya kazi haupati kipato kizuri, utaendelea vipi?
It means kwamba Bella alikuwa hayuko fresh katika kwa pay mkiwa katika bendi ya Malaika.
Kwanza Malaika ilikuwa si ya Bella. Malaika imekuwa kwa ya Bella miaka 3 imepita. Miaka yote ile Malaika ilikuwa na boss wake. Malaika ilikuwa ya mwenyewe. Alikuwa anaitwa Daniel Denga, ndio boss wetu. Ila Bella alikuwa kiongozi mkuu. Sawa? Malaika ilikuwa ya mzee yule. Ndio wakati mzee ameondoka na mimi nikaondoka.
Okay.
Bella kabaki na Malaika yake ya sasa.
Okay, right now upo katika jiji la Tanga ukiwa unafanya kazi katika eneo hili la Tanga Beach.
Yeah.
Lakini pia uko na bendi ambayo ni kwa taarifa ambazo nilizipata kwamba unaisuka, tunaita kuisuka.
Yeah.
Ilikuwaje kwaje mpaka ukaweza kupata huu mchongo wa hapa kati?
Mimi wakati niliondoka Malaika, nilitoa nyimbo zangu tatu hivi, moja na ya moto na nyingine Telephone na nyingine inaitwa My Love. Nyimbo zikafanya vizuri, ila nikaachilia promotion katikati, nilipata tena mchongo wa kwenda nje Dubai. Nilikuwa Dubai pale nimekaa miaka 2. Nilipokaa pale nikakutana na mwenye hapa, boss mwenye hapa akaniambia, Jackie, nataka nikupeleke Tanga ili ukasimamie kundi linaitwa TK Vibration Band. Ndio bendi ilipo hapa. Mimi ndio mkubwa hapa sasa. Ndio band leader. Nipo hapa. Nahisi wa Tanzania siku zitakazokuja watapata kazi nzuri, mambo mazuri.
Okay. Sawa. Kwa utaratibu sasa uliweka kama band leader au sio, ukiwa kama kocha sasa. Mnafanya vizuri sana, mshafuatilia katika performance zenu, mnafanyaga live waga na tunawapenda na tunawakubali sana Tanga. Utaratibu wenu ukoje? Je, mna ratiba kwenda kushoot ama kwenda kurekodi ngoma zenu binafsi?
Ngoma zipo tayari na video, audio, kila kitu. Imebaki tu mambo haya ya kampeni za election zipite.
Tutaachia kila kitu. Tutaachia yani back to back, yani nyimbo za Jackie kama Jackie na za band, Jackie na band.
Okay.
Nina nyimbo zangu kama za kwangu na featuring na watu wengine wa Bongo Flava, watu wengine nitaziachia muda ukifika, lakini hatuna haraka, lakini hatuna haraka.
Okay. Sawa.
Tanzania tunaijua vizuri.
Okay. Sawa, mna
Tunajua Watanzania wanapenda nini,
kwa majira gani?
style za muziki wanapenda nini.
Sawa sawa. Sawa Chanti. Unajua kuna mtu pengine ambaye kama ni watoto wa juzi juzi ama wageni na mji wanaweza kawa hawajajua bado Chanti tunamzungumzia nani. Jaribu kutuonyesha uwezo na ufundi kwa kupitia katika radha tofauti tofauti.
Jackie nilimba kwenye nyimbo inaitwa ameondoka huku nyuma hali yangu sio shwari. Hiyo nyimbo inaitwa Nakuhitaji. Nilimba kipande changu kinaitwa nakapenda nakupenda nakapenda baby, nilitafuta mapenzi leo nimepatikana my baby, nilitafuta bwana leo nimepata saizi yangu, yes saizi yangu wehe. Nilisikia jina la Yesu lakini sikuni, nilisikia jina la Yesu lakini sikuni, saa zingine ni wewe bebe. Alafu kwenye amerudi analia huruma nilimba basi my mamito bebito my sweetie potato, nilikupenda wewe ukaniacha nalia kiuno chako mwenyewe ulishindwa vunja mifupa, amerudi tena mama.
Na tukirejea kule nyumbani nako pia mabadiliko yapo kama Tanzania katika mziki.
No, nyumbani watu wanabadilika kila siku. Kongo, uzuri wa Kongo ni huu, kila siku watu wanabadilika. Ndio maana umeona kijana mpya anaitwa Innoss'B alimba na Diamond Yope. Ina maana kila siku watu wanabadilisha muziki. Wasikia Koffi alitata mobimba Koffi. Kila siku kuna mabadiliko. Hapa ubaya wanabaki pale pale, style zile zile. Kuna nyimbo nilimba na Alishoki, tukataka kubadilika kidogo, kafuatilia kuna collab Alishoki aliimba na mimi, alinishirikisha.
Nani?
So ilikuwa nyimbo ilisikika na ilipendwa mpaka leo inapendwa. Wale na Twanga Pepeta, Akudo sijui kama wapo tena. Twanga Pepeta, Ifama Academia, mabendi mengine mengine yale kina Bogos Muzika. Naona Nyoshi kidogo anataka kubadilika kidogo, afadhali Nyoshi. Kina Pacho Mwamba wale sijui CP, na waomba kabisa wabadilike, wasibaki pale pale. Watu, nini, dunia inasonga mbele, maisha yanasonga. Dunia leo sio ya zamani, tubadilikeni tu.
Okay.
Yeah, bendi zote za Tanzania tubadilikeni, kina King Kiki, kina watu wote wale wazee wa zamani, tubadilishe muziki, usibaki pale pale. Furahisha wakubwa, furahisha na wadogo.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Okay. Chanti, kuna mtu fulani nimemkumbuka ambaye anafanya vizuri sana kule nyumbani. Fally Ipupa. Huyu mshikaji unamzungumziaje wewe kihome home kule?
Yule ni mkubwa sana, msanii mkubwa sana. Fally Ipupa ni msanii mkubwa, mwanamuziki mkubwa, sio tu wa Kongo, wa dunia. Sawa, duniani ukisema ni mwanamuziki wakubwa yupo ndani. Fally Ipupa ni mkubwa sana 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 sana.
Okay.
Yani kimuziki, kistaili, kucheza, kila kitu, yani mkubwa sana.
Sawa sawa.
Yeah. Kuna Ferre Gola, kuna Fally Ipupa, watu wengi.
Okay.
Wengi sana, wengi sana, wanafanya wengi.
Ambao anafanya vizuri tu.
Kina Innoss'B, wapo wengi sana.
Sawa. Safi sana.
Ni kama hapa ukimzungumzia Diamond Platnumz, sio Tanzania tu, sasa hivi kashaenda kimataifa. Yeah, kashaenda. Na dogo anafuatilia yule Harmonize, sio mbaya, kashaenda pia. Maisha yanaendelea bwana.
Sawa sawa.
Alikiba sio sana ila kashaenda, sio tu Tanzania pia. Alikiba yupo, kashatoka Tanzania, muziki wake umeshaenda, umeenda sana pia.
Yeah. Kwako Kitanzania ukisema upange chati za wasanii wakubwa ambao wana muziki ambao wewe unakukosha moyo wako, unaweza ukapanga katika chati ya mtindo gani?
Kuna tofauti mbili.
Aha.
Niwaambia watu wadau leo, Kuna tofauti mbili. Kuna mwimbaji na msanii. Tofauti hizi. Watu wengine ni wasanii tu, wanaoenda studio katengeneza nyimbo kiusanii usanii, nyimbo za watu wakazipenda, ila kuna mwimbaji. Waimbaji hapa Tanzania ni kama kina Barnabas. Sawa? Mtu akitoa vocal nasikia vocal. Sawa, bila ubishi yani. Kina Barnabas, kina Benpol, kina nani tena? Ibra. Sawa, kuna mdogo wangu mwingine anaitwa Fobi. Yule hajulikani sana. Yule kuna mwingine Mbosso. Mbosso katoka kwenye band, yule ana sauti voice natural, sio studio. Alafu mwingine nani? Rayvanny kidogo. Kuna mwingine nani? Kaanza nikasema yule dogo anaitwa nani? Aliimba Uno hapa, anaitwa Harmonize.
Harmonize.
It's good. Yule ni sauti, anaweza kuimba muziki, ni live band. Wale ndio wanamuziki. Hao wengine hawa ni wasanii tu, wana majina makubwa. Ila sio kusema kwamba ukimwekea hapa gita na microphone imba furahisha watu, wewe tu na gita tu na microphone hawezi. Unaona, mimi ukubwa, mimi nataka ukubwa wa kujua, sio ukubwa wa jina.
Wajina.
Jina linapita. Sawa? Linapita hiyo kwamba kuna mtu alihiti hapa.